Ambayo iko katika kitabu cha Luka 7 mstari wa kwanza, naye inasema hivi: alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Na mtumwa wake akida moja alikuwa hawezi karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake yule akida, alituma rafiki kwake, akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. 7. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alimstaajabu, akageukia mkutano uliokuwa ukimfuata, akasema, nawaambia hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Na wale waliotumwa waliporudi nyumbani wakamkuta yule mtumwa ni mzima. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Maandiko haya ya Luka 7 mstari wa kwanza nilipoisoma, nilisikia imenitia nguvu sana na nikasikia imenifurahisha sana. Kwa nini? Kuna kitu kimoja nilichogundua kwamba wakati umetenda jambo nzuri kwa Mungu ama kwa watu kwa ajili ya Mungu, hilo jambo litakuja kukurudia siku moja ambayo haujui ni gani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu huyu ambaye historia yake imepeanwa kidogo katika Bible, kwa sababu Bible iliandikwa ili tujue jinsi Mungu amekuwa akiwatendea wengine na tujue Mungu venye anatuelekeza katika maandiko yake. Bwana asifiwe. Huyu jamaa alikuwa mkubwa fulani wa polisi, lakini kukuwa mkubwa wa polisi, yeye hakukuwa mkubwa wa polisi tu wa kawaida. Alikuwa mkubwa wa polisi, lakini kuna siri moja alikuwa anaijua maishani mwake, kwamba hata ukiwa mkubwa wa polisi unafaa pia ujue kutafuta baraka. Na akawa mtu mjanja sana, kwa sababu hata leo hii hapa Kenya ama duniani kuna watu ambao ni polisi ambao ukikutana na yeye hawezi amini, watu wazuri sana. Na ndio mnasikiaga mkiambiwa hata pia msiogope polisi sana, kwa sababu wale watu pia ni watu, ni venye tu wako kwa kazi ya kuhudumia wananchi. Kuna watu wazuri sana kwa zile department. Yule kwanza alikuwa kama OCS. Kwa maisha yake, siku moja akawa na mgonjwa kwa nyumba. Alipokuwa na mgonjwa kwa nyumba, akakumbuka mara moja Yesu. Na alikuwa amesikia kwa maeneo haya, na alikuwa anapenda Yesu sana. Hawakuwa hata wamewahi kutana, lakini alikuwa anampenda sana. Alikuwa amesikia historia yake na alimpenda Yesu sana. Akafanya Yesu rafiki hata kabla hawajakutana na yeye, alimpenda Yesu na akapenda sana kile kitu alichokuwa kikifanya duniani. Akiwa anaendelea na maisha, ugonjwa ukaingia kwake. Na ndiposa hata wakati nakwambia tuombee wagonjwa, nakwambia usiseme wale ambao ni wagonjwa ndio wenye dhambi zaidi. Yaweza kuwa tu ni majaribu, na majaribu yale pengine ni ya kufanya Mungu apate kujitafutia utukufu katika yale majaribu. Mkiweza fanya jambo, mkiweza omba, Mungu atende, hiyo ni utukufu kwa Mungu. Alipoona kuna mgonjwa kwa nyumba, akakumbuka Yesu Kristo. Akakumbuka venye Yesu Kristo ni wa nguvu. Akajua yeye mwenyewe hata chenye kinanishangaza ni kwamba hata hakuenda kwa Yesu. Yaani alikuwa anaheshimu Yesu kiwango yenye hata hataki kumkaribia. Hebu imagine.
Si ati anakosa kumkaribia kwa sababu ati pengine anadharau Yesu ama nini. Yaani alikuwa na kaheshima kengine, kwa sababu mtu mwenye ametrainiwa haswa kama hawa watu ambao mnaonaga ni mapolisi ama wanajeshi, wanakuwa na training isiyo ya kawaida. Kwa upande wa heshima wanakuwa juu sana. Sasa kulingana na heshima yenye alikuwa amefunzwa kukaa na wakubwa, aliona Yesu ni mkubwa sana kumuliko, na aliogopa Yesu sana. Alionanga ni kama hata hafai kumkaribia. Aliamua akatuma wazee wa Kiyahudi. Sio hata watu, sio tu hata vijana tu hivi. Alituma wazee fulani. Akawaambia, nataka muende kwa Yesu, muende mumwambie ama mumuombe aje amponye mtoto wangu. Ama amponye mtoto wangu. Aliwaambia hivyo. Aliwaambia amponye mtoto wangu. Endeni kwa Yesu mumwambie aponye mtoto wangu. Ama yule alikuwa ni kama mfanyikazi wake. Amponye mfanyikazi wangu. Na wale wazee hawakukataa, wakachomoka mbio na wakaenda kwa Yesu. Sababu ya kwanza ya hawa wazee kukubali haraka hivi ilikuwa ni nini? Kumbe huyu jamaa kuna siku moja aliwajengea kanisa nzima, sinagogi mzima, akaijenga akiwa peke yake. Imagine, mkubwa wa polisi mmoja aliwahi amua na akaamua kujenga, akajenga sinagogi. Ndiyo ni kama tuseme kanisa. Akajenga kanisa akiwa peke yake, kanisa kubwa. Sasa wazee waliposikia huyu mzee, huyu mkubwa wa polisi kwamba ana hitaji la Yesu amponyee yule mfanyikazi wake, walikimbia mbio sana, kwa sababu waliheshimu yule jamaa sana, kwa sababu ya kujengea Mungu kanisa kubwa hivyo. Wakaenda wakaambia Yesu, tunakuomba uende kwa mtumwa wako mmoja yuko mahali fulani. Na sio hivyo tu, wakaambia Yesu, na Yesu tunakuomba usikatae, kwa sababu huyu mtu mwenye ametutuma ni mtu mwenye amewahi jenga sinagogi, amewahi jenga kanisa akiwa peke yake, akajenga kanisa ikaisha. Sasa hata kama ni wewe, na ujue Yesu anafanya kazi kwa ufalme wa Mungu. Kwa hivyo mtu yeyote mwenye amefanya kitu kizuri kwa ufalme wa Mungu lazima amfebe, hata kama alikuwa busy aje hangekosa kwenda huko. Juu tayari ameshaambiwa sababu. Wewe ni sababu gani unaweza simamisha, ama ni sababu gani yako inaweza simamishwa na wale ambao wanakuombea? Kwa sababu ni kama wanaenda kumuombea ili Yesu akuje afanye kitu kwake. Ni sababu gani unaweza simamisha mbele za Mungu, ama watu wanaweza simamisha mbele za Mungu waseme, Mungu tunakuomba ukumbuke mtu huyu, kumbuka Pastor Sammy, mkumbuke mtoe katika kwa hii shida, kwa sababu kuna kitendo amewahi kukufanyia ambacho kiliguza mioyo yetu, na kitendo kile kilifanya ufalme wako ukainuliwa, kwa sababu alifanya kitendo kizuri. Kumbuka Mwangi, kwa sababu kuna siku moja alisimama kwa kanisa, keyboard ilikuwa imeisha, akasimama akaamua akanunua keyboard ya 100,000 akiwa peke yake. Mkumbuke huyo brother, mkumbuke kwa hiyo shida yako. Ni jambo gani umewahi fanya la kufanya tibaka watu wanaweza kukuongelea? Yaani hata sio wewe unaenda kutangaza kusema kwamba ulifanya, ni watu wanaenda kukusemea. Juu waliambia Yesu vizuri sana, wakamwambia Yesu, huyu jamaa tunataka uende kwake, uende ukaombee mtumwa wake. Tafadhali tunakuomba tu, tunakusihi tu, kubali kwenda kwake, kwa sababu siku moja, kuna siku alitujengea kanisa. Hii mtaa, kanisa ambalo hii kijiji yote inaendaga ni yeye alijenga akiwa peke yake. Kwa hivyo Yesu tunakuomba, tunajua uko very very busy, lakini huyu mtu kitendo yenye aliwahi fanya aliguza mioyo yetu sisi wote, community yote ya hapa inamtambua. Yesu aliposikia vile hakupinga, kwa sababu alisikia huyu mtu kuna jambo la kufanya akumbukwe. Haya, Yesu akaamua hata akawacha shughuli zote, akawaambia twendeni kwa hiyo jamaa basi, na wakaanza safari. Walipokuwa kwa safari, yule akida ama mkubwa wa polisi alipowaona kwa umbali wakija, kai akaona Yesu, kumbe Yesu amekubali kukuja. Unajua alifanya namna gani? Ile heshima yake ya kuogopa wasikaribiane na Yesu, kwa sababu aliona Yesu ni mkubwa sana kwake. Yeye aliona hata hafai kukaribia Yesu, alikuwa anaheshimu sana Yesu. Alipoona ni kukuja wanakuja, akatuma rafiki wake mwingine walikuwa naye hapo nyumbani, akamwambia fanya hivi, kwa sababu kile naona ni kikundi cha Yesu kinakuja na ni Yesu ako pale, naomba muende mpaka penye yako, mumwambie hivi, hata sio lazima akuje kwa nyumba. Kwanza kitu ya kwanza aliangalia kanyumba kake akaona, yani mtu kama mfalme. Imagine ni kama saizi tufikirie tuite mtu kama Ruto mahali kwa kanisa kama hii venye ni kadogo, si hata tutasikia aibu.
Yaani unaweza sikia tu hata umwambie tu chenye alikuwa anataka kufanya, pengine mumpeleke mahali pengine juu kanisa mnaona ni kadogo sana. Yaani mnamheshimu, mnaona ile ukubwa yake hata hafai kuingia mahali kama hapa. Sasa jamaa alifanya kitu kama hiyo. Akamwambia, "Unaona nikukuja na kuja, fanyeni hivi, kimbieni kwake mumwambie hivi, awache hata kujisumbua kukuja kwa nyumba. Mimi ni mtu mdogo sana. By the way, hata kwangu hata sio kusmart, hata kiketi ya wageni wa heshima mimi sinaga. Kuna kaa mbaya sana kwangu. Fanyeni hivi, endeni mumwambie asishinde akikuja, aseme tu jambo lenye litafanya huyu mtoto ama huyu mtumwa wangu apone akiwa penye yako. Kwa sababu hata mimi ninakuwa mkubwa wa polisi, na nikiambia polisi ambao wako chini yangu fanya hivi, huwa wanafanya. Nikiwaambia nenda, huwa wanaenda. Nikimwambia kuja hapa, huwa wanakuja. Hiyo ni kumaanisha Yesu pia akiwa pale kuna venye anaweza toa authority uponyaji ukuje bila yeye kukuja kwa nyumba. Sasa yule rafiki walipoenda wakakutana na Yesu kwa barabara, wakamwambia, Yesu, sasa yule aliyekuwa ametumana amesema hivi, hakuna haja uende kwa nyumba. Anasema tu useme tu jambo ukiwa hapa. Na akamwambia maneno yale kwamba amesema kama yeye akiwa kama polisi tu, mkubwa wa polisi anakuwa na authority ya kutawala, kuambia polisi enda, anaenda, anaambia polisi kuja hapa, polisi anakuja. Anasema ati hata wewe ukiwa hapa, ati kulingana venye anajua venye mambo inaendaga, kwamba ati hata wewe uko na uwezo wa kucommand na jambo litendeke hata bila kukuja kwa nyumba. Haya, Yesu akashindwa. Wow. Akashangaa na huyu mtu sana, akashindwa. Kwani huyu ni mtu wa aina gani? Unajua alipendukia watu wenye walikuwa nyuma yake akawahubiria kidogo kwanza. Unajua aliwaambia namna gani? Nimetembea mpaka Israeli mzima, mimi sijawahi ona mtu mwenye imani kali kama huyu jamaa. Huyu jamaa kona imani sio ya kawaida. Yaani ameamini bila mimi kufika kwa nyumba kwamba mtoto anaweza pona. Hiyo ni imani ambayo Israeli mzima nimezunguka sijaona mtu kama huyu. Haya, unajua akaambia wafanyikazi, fanyeni hivi, basi rudini kwake. Waliporudi wakapata yule jamaa mwenye alikuwa mgonjwa, yule mtumwa wa yule mkubwa wa polisi, yule mtumwa wake ashapona, amepona tayari. Hebu pigie Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Sio lazima Yesu akuje kwa nyumba. Matendo yako ama imani ambayo uko nayo inaweza sababisha Mungu atende jambo hata bila kukukaribia kwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yule jamaa akawa mtu wa ajabu sana katika maandiko, na ndiposa historia yake ikaandikwa hapa. Sijui wewe ni jambo gani, nimekuuliza tu tena, ni jambo gani lenye umetendea Mungu ambalo linaweza fanya watu wakutetee? Ni jambo gani? Ni jambo gani liko kwako ambalo ni hakiba ya kutosha ya kufanya Mungu akukumbuke? Kwa sababu yule jamaa alikuwa na material za kibinguni kwake mpaka kwa nyumba. Material za ufalme wa Mungu zilikuwa kwake, kwa sababu jambo lenye alikuwa amefanya la kujenga kanisa lilikuwa linatosha kwamba Yesu aje kwa nyumba yake, kwa sababu already alionyesha kwamba yeye ni wa ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Vitu zenye alikuwa nazo kwa nyumba, imani aliyokuwa nayo ilikuwa inatosha Yesu aje. Hebu angalia matendo ya yule mtu. Angalia tu. Ni mtu mwenye watu ambao wanadharauliwa, kwa sababu mara ya kwanza watu kama polisi, watu wengi hawawapendi. Lakini kwa wale ambao hawapendwi, kuna wale wa kupendeka pia katikati yao, mpaka mbele za Mungu. Usiwahi sema kwamba polisi hawaokokagi, wanaokokaga. Mimi najua wengi sana. Hata kuna mmoja alikuwa ananiita wakiwa na rafiki yake wa keyboard kama sasa Brian hivi. Walikuwa wananiita niende kanisa yao, niende tu wanione tu nimefika na nime perform ama nimetumbuiza watu kwa nyimbo zile zangu za one man. Kwa sababu walikuwa wananisikiza sana kwa maredio. Sasa walikuwa wanaambia watu tunawaletea mgeni, Sammy wa Gitaa atakuja kanisani na atakuwa pamoja nanyi. Wanaamua wakiwa na jamaa wa keyboard mpaka wanagharamika, wanasema hata sisi ndio tutamlipia mafuta ya gari, transport sisi ndio tutalipia yeye. Ninapata wamejipanga majamaa wangapi? Polisi mmoja na jamaa mpiga keyboard. Kwanza walikuwa marafiki sana. Hata I think hiyo ka story ni mai, sijui nani ni mai pay yako ka story. Ni Brian ama ni nani? Yeah, jamaa AP. Ni AP, lakini AP mzuri, jamaa mzuri hana maneno. Jamaa anapenda Mungu. Kwanza yeye ni mwanakwaya kwa kanisa. Yeye ni mwanakwaya na ni polisi. Na wewe hapa ukiambiwa fanya kazi yoyote, funza pengine kitu kama Sunday school, pengine unaona hiyo ni kazi ambayo yenyewe ambayo haifai.
Unaona wewe ni mkubwa. Unajua kuna watu, kuna makanisa mimi maana mpaka unapata mtu mwenye ako na gari kubwa mzito, yeye ndiye anafunza Sunday school. Kwa sababu hii kazi sio ya kusema kwamba ati kazi fulani ndio iko na heshima sana kuliko kazi nyingine. Pengine hiyo yenye unaona haina heshima, hiyo ndio pengine iko na baraka zaidi. Kwa sababu imeonyesha kunyenyekea. Na unajua kwa Mungu siku zote kunaonyesha kunyenyekea. Bwana asifiwe. Kuna mtu wa kanisa hapa hawezi kufunza Sunday school, unaweza mwambia aseme, "Ai, mimi naonaga mimi sifai, yaani naona ni kama mimi nafaa nikuwe kwa keti nyingine kubwa." Amen. Ha, kuna mtu unaweza mwambia kuja oshe mahali kama hapa. Akwambia, "Ah, mimi naonaga kuosha inafaa mtu wa juu ukiwa chini kidogo." Hiyo ni kupoteza baraka. Jizoeshe kunyenyekea, kufanya kazi ya Mungu, kuwa tuna kajambo ka kufanya kwamba Mungu hata akinenewa jambo lolote na mtu aambue kukuhusu, atakukumbuka kwa sababu ya kitendo chako ambacho unatenda ama kitendo ambacho huwa unatenda. Bwana asifiwe. Yule jamaa mwenye nimekwambia ni jamaa mwenye ni AP, lakini ako kwa upande wa muziki. Anapenda uimbaji na ako kwa kwaya. By the way, kwanza hiyo siku niliwapata wote pamoja na kwaya huko wamevaa uniform ambayo inafanana mpaka yule AP. Anakuwa kwa hiyo ukitaka kujua enda pale ni AIPCA ile ya pale ng'ambo kwa mto hapo. AIPCA. Waliniita tu na mimi sio mchoyo, nilienda tu. Nilienda tu. Waliniita, wameniita karibu mara mbili. Kuna siku moja wakaniita nikakaa kidogo, tena wakaniita tena. Although yule jamaa wa keyboard kuna wakati alikufa, aligongwa na pikipiki pale Sport Club hapo. Mungu ailaze roho yake mahali pema. Ninamkumbukaga, ninasikia huzuni sana yule rafiki. Kwa sababu sasa yule AP ndio ako peke yake. Lakini yule kijana kuna nuksi ilimpata. Ni sawa tu, wakati wake ulifika. Bwana asifiwe. Mwenye nilikuwa nataka kuongelea ni yule mwenye wale ambao mnaonaga ni wabaya, wale mwenye mnaonaga ni kama hawafai. Imagine mpaka wana organize yeye kwanza wanatoa na idea na huyu jamaa wa keyboard. Si tuite Sammy Wangita akuje leo tutembelee hapa. Wanaambiana na wanapanga. Na ninawapata ni kweli wamejipanga. Sasa wakati unaambiwa chukia watu fulani, wataka kuwa mtu wa uniform, ati unaweka uniform moja, ati unachagua suti, kama ni polisi unasema wote ni wabaya. Sio wote wabaya, kuna wazuri. Kuna wenye hata wakiwa pale, by the way, ile kazi yao inakuwa ni service. Haikuwagi ni kazi ambayo ni inaitwa service, inafaa wakuhudumie wewe. Bwana asifiwe. Hebu ambia mwenzako usidharau kazi yeyote ya Mungu. Kila kazi, jenga kanisa la Mungu kwa njia yeyote ambayo unaweza. Mwambie hivyo, jenga kanisa la Mungu kwa njia yeyote ambayo unaweza. Amen. Kuna watu kwa kanisa ni ngumu sana upate wakifanya jambo. Utapata kila jambo anaona ni mbaya ama haimfai. Na wacha nikwambie, hilo jambo lenye unaona ni kidogo sana, hata kukuja tu kupraise hapa, hata kukuja tu ufike kwa hii madhabahu uanze kuiombea hata bila mtu yote kujua. Uko unaliombea, unasema maneno mazuri kulihusu, kuliombea mazuri na baraka. Hiyo ni kazi inatosha kwa ufalme wa Mungu, mahali rekodi iandikwe kwamba wewe sio wa kawaida, kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Upate msingi wa kanisa umesimamishwa kwa sababu ya ombi lako. Unadhania ufalme wa Mungu unakubeba kwa njia gani? Bwana asifiwe. Unadhania ufalme wa Mungu unakubeba namna gani? Unajua hautaomba baraka ikuje kwa nyumba yako na hujafanya kitu kizuri. Hii itakuwa ni wizi. Utakuwa ni kama umemwibia Mungu. Kama mzee fulani alienda kutembelea kijana yake. Kijana yake alienda kakaa mjini, naye mzee amezeeka, alafu akakojeka, ikasemekana kwamba anatakana aende afanywe sijui operation kwa tumbo, aende atolewe kitu fulani. Mzee akaambia mama, sasa nataka kwenda kwa kijana yangu ili niende rifaro pale kwa hospitali kama hii rifaro. Alipoenda pale, alipigia kijana yake simu akamwambia, kijana, ninataka nikuje. Nataka nikuje mpaka kule, kijana kwanza alikuwa amekuja nyumbani. Akamwambia nitakuja tarehe fulani, uniambilie penye unaishi. Yule kijana akamwelezea vizuri sana penye anaishi, akamwambia utafika hapo mahali panaitwa Kona Baya uingie, ukipata mahali penye pameandikwa Kona uingie kwa hiyo nyumba plot zenye ziko hapo kando mkono ya left. Alipofika mzee alikuja safari vizuri, akakuja akiwa town. Vijana si unajua wale manamba wakaaji kwa wanakaka watu rafurafu. Unauliza mzee ni wapi unaenda wewe? Anamuuliza kona, na pengine hata kwa hata wengine hawajui kona ni wapi. Mwambia kona. Sasa lakini mmoja kwa bahati nzuri akajua, oh, kona ingie hii gari ni hii.
Akakuja, akapanda gari, akakuja, akafika pale kona. Kufika pale stage ya kona, akafika hapo akawauliza, nataka mniambie kwa Ngugi ni wapi? Akamwambia kwa Ngugi. Ngugi wakaanza kufikiria, wewe mzee ni kwa Ngugi ni ndio mmoja pia kwa bahati nzuri akajua na kama oh, ni pale anakaaga pale. Mzee akaenda akaingia. Alipoingia kwa nyumba alikuwa ameambiwa kifungua ataipata hapo kwa mat chini, kwa hivyo atairogota tu hapo chini na aingie, kwa sababu Ngugi ameenda kwa hustle, ni jamaa kwa hustle. Niyo makategori ya manamba manamba hivi, lakini yani haeleweki kazi yake vizuri, lakini jamaa anakaa tu town. Ni mjaja mjaja tu wa town. Alipoingia kwa nyumba, kitu ya kwanza akaona mattress, akaangalia shuka. Ai, akaamua kupigia bibi nyumbani ama mama sasa ya Ngugi. Akamwambia mama Ngugi. Mama Ngugi akachukua simu akasema yes. Akamwambia woi, mimi nimefika kwa Ngugi lakini chenye nimeona ni maajabu ya Musa. Akamuuliza kwa nini? Akamwambia unasema nini? Na kwa Ngugi mattress, shuka kwanza imeandikwa pale Moi Teaching and Referral. Huyu mtu alikuja huku akakuwa mwizi. Huyu mtu alikuja hapa akawa mwizi. Mattress ni ile ya nylon. Unajua mattress ya hospitali inakuwa ile ya nylon yenye imekavwa na ngozi. Mpaka mattress ni ya nylon na pia bado imeandikwa Moi Teaching and Referral. Kila kitu yenye ninaona hapo, kila kitu nikiangalia. Taa nimeenda kuangalia taa ni ile ya kitambo, ile ya glass. Imeandikwa Kakamega Base Commander. Yaani ni taa yenye iliibiwa kwa police station fulani. Sasa huyu si ni mwizi wa kabisa. Oi, mama yake akamwambia, oh, sasa ukisema kijana ni mwizi na una evidence sasa, si ungewacha akuje akwambie pengine aliuziwa. Akamzee akamwambia hakuna kitu kama hiyo. Mama Ngugi sijaribu kuniambia hakuna mtu anaweza enda uziwe ama apewe vitu za hospitali. Vitu za hospitali zinakuwa za hospitali. Hazipeanagwi. Sasa kuna kitu nilikuwa nataka kukufunza kwa ile jambo. Kwamba kuna vitu zikipatikana kwako na wewe sio wa huko, lazima kutakuwa na question mark na kutakuwa na maswali mingi sana. Kuna mambo ambayo haifai kupatikana kwako kwa sababu itaonekana ni kweli kabisa haifai kukua huko. Kama baraka, kama hujafanyia baraka kazi, ikuja ipatikane kwako, isitashindikana ilitoka wapi, ilikujaje? Yeah? Kutakuwa na hiyo maswali, imepatikana aje? Lakini baraka ikipatikana kwako na iko mahali penye inafaa iwe, hakuna swali linaweza ulizwa. Sasa ukienda pale referral upate vitu zimeandikwa majina ya referral, unajua hizo ni za huko. Pia kwa ufalme wa Mungu ni hivyo hivyo. Wakati kuna baraka zimekuja kwa nyumba yako, hata watu wakikuja waangalie wanasema huyu mtu hakika anamtumikiaga Mungu, anafaa kuwe hivi. Ni mtu anamtumikia Mungu kwa njia ya nguvu sana, anafaa kuwe na vitu kama hizi. Kwa hivyo hakutakuwa na maswali ulitoa wapi, kama ile ya Ngugi. Ngugi kila kitu imeandikwa mahali na unashangaa, ai, Moi Teaching and Referral shuka. Mattress ile ya ngozi imekavwa vizuri sana. Taa Base Commander Kakamega. Nataka uone. Yaani kila kitu yenye unaangalia huko unabaki ukijiuliza, ai, hii ni yake kweli? Baba yake akasema huyu ni mwizi. Huyu alikuja huko akakuwa mwizi. Sasa hebu acha tujifunze kufanyia Mungu kazi ili hata tukipata vitu yenye tutapata, watu wakiangalia hawatakuwa na swali ya kuuliza ilitoka wapi? Kwa nini akuwe na hii? Kwa nini akuwe na hii? Bwana asifiwe. Hebu pigia Yesu makofi mazuri. Hilo ndio neno la siku ya leo. Ninajua kuna kitu umejifunza kwa ajili ya Mungu. Mungu akubariki, Mungu akuinue. Praise and worship, naweza kuja hapa mbele ili tumsifu Mungu. Na sijui kwa nini watu wanakaa nje. Watu watoke nje waingie ndani. Evelyn, mnafanya makosa kukaa nje. Hiyo ni blunder.